Waswahili wenzangu, Waswahili wote tupo katika Jicholauswazi. Usisahau kusubscribe.
Ni time nyingine tena, kila chocho ya Jicholauswazi tunakutana hapa kwa ajili ya kufahamu kile kingine ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania, hususan game ya Bongo Flava ambayo stori zake zimekuwa zikitake over kinoma noma, hususan kwa mwaka 2019. Plani ni nyingi sana kwa vijana ambao wanataka kukimbiza na kufanya mambo makubwa kwenye mziki wa Bongo Flava. Mimi naitwa Isco Mswazi, respect kwako Maniga Draco behind the camera, pande fulani hivi poa sana. Tunakuja tunakutana na brother wa kuitwa Shebby Madawa, Shebby Medicine. Tunakuja hapa kwa ajili ya kupiga story mbili tatu zinazohusu mziki wake, lakini kikubwa ni ngoma yake mpya. Amerelease ngoma mpya bonge moja ya audio pamoja na video ambayo ameitambulisha siku moja tu iliyopita. Tukaona tupite hapa kupiga story naye brother, tufahamu mengi ambayo yanahusu mziki wake. Shebby, mambo vipi bro?
Fresh, inakuwaje mzee?
Kama kawa.
Ya, tunashukuru Mungu bwana.
Tunamzungumzia Shebby Medicine, Shebby Madawa. Tunapomzungumzia Shebby tunazungumzia ngoma mbili hivi za nyuma kidogo, Poa pamoja na Baadaye. Poa pamoja na Baadaye ni ngoma ambazo ziliweka alama gani kwenye mziki wa Shebby?
Pona baadaye ni naweza nikasema ni ngoma kwanza ambazo zimenipa mimi moyo wa kuendelea kufanya, kwa sababu mimi nimeanza mziki muda mrefu sana. And kiukweli kabisa, unajua unapokuwa unafanya kitu alafu bila kuona mafanikio unakuwa unakata tamaa. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tokea nimeachia Poa baadaye mambo yamekuwa kidogo tofauti, nimeweza kuamini kwamba naweza nikafanya vitu vikubwa na watu wakavikubali. Kwa hiyo kwangu mimi Poa na Baadaye ni kama blessings tu niseme, yani ni ngoma ambazo zinanifanya sasa naendelea na huu mchaka mchaka wa muziki wa kibongo.
Okay, this time pia tunazungumzia ngoma ya Puliza ambayo umetoka kuiachia. Ni siku moja tu umeachia hii ngoma. Plani sasa na jinsi ambavyo project hii unakwenda kuiachia zipoje?
Kikweli plans huwa siku zote sisi huwa tunakuwa tuna plans za kuachia tu ngoma. Kwa hiyo mimi plan yangu mimi ni kuendelea kuachia ngoma nyingi zaidi ili zifanye vizuri zaidi. Kwa hiyo Puliza nao tumeachia tu jana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu inafanya vizuri na itafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo yeah, plans ni bado kuachia ngoma zaidi zaidi, kwa sababu mwaka jana kwanza nimeachia ngoma mbili tu, na kikweli nilipata lawama nyingi sana kwa mashabiki zangu kwamba labda nashindwa sana kuachia ngoma, lakini ilikuwa ni timing tu ambayo ilikuwa iko tofauti kidogo. Kwa hiyo na niliwa promise watu kwamba mwaka huu mimi nitaachia ngoma nyingi. Kwa hiyo mwaka huu plan zangu ni kuachia ngoma nyingi zaidi.
Okay, kwenye kuachia ngoma nyingi wasanii wengi wamekuwa wakisema kwamba wanatumia timing kutokana na ngoma ambazo zinakuwepo kwenye game kwa kipindi hicho. This time umeachia ngoma ya Puliza, tunaona kuna ngoma kama Tetema ambayo inafanya poa sana. Sasa target yako ipoje kuhakikisha kwamba ngoma yako inakwenda na inafika kwenye level fulani hivi kubwa, ukichukulia ngoma ambazo zipo sasa hivi kwenye game?
Yaani kwanza ungesikiliza Puliza mwenyewe ungeamini kwamba mimi natakiwa nitoe tu nyimbo muda wote, kwa sababu ni mziki tofauti kidogo na mziki ambao watu wengi wanafanya, na huwa najaribu kila nikitaka kutoa nyimbo iwe ina idea tofauti. Kwa hiyo trust me, nikiwa natoa nyimbo zangu lazima tu ziwe zinaenda hata iwe vipi. Kwa hiyo timing zipo kwenye mziki, lakini kwa kipindi hichi mimi sijaangalia timing yoyote, kwa sababu naamini ninachokifanya kinaweza kufika mbali kabisa yani.
Okay, tumeona ngoma yako ya Poa ni ngoma ambayo umefanya na S2 Keys, baadaye ukaja ukafanya ngoma ya Baadaye ambayo umefanya na Ami. Wote hao ni maproducer ambao walikuwa sehemu moja pale Switch. This time umeachia ngoma ya Puliza pia ukifanya na S2 Keys. Uhusiano wako na S2 Keys na kwa jinsi ambavyo mlikutana na kwa mara ya kwanza, mliwezaje kukutana?
Kwanza S2Kizzy mimi ndio alinipeleka Switch. For the first time nakutana na Quick Rocka ni kwa sababu ya S2Kizzy. Na S2Kizzy ni mshikaji ambaye nilijiona naye kupitia Country Boy. Country alikuwa mwanangu afa anapenda ninavyofanya, tuko tunaishi tupo naye wote mtaani pale, lakini akaniona na kipaji alafu sijui nafanyeje, unajua. Akaniunganisha na S2Kizzy basi. So na Poa ndio ilikuwa project yangu ya kwanza mimi kufanya na S2Kizzy, na ndio ikaja ikafanya vizuri, ikanitambulisha Shebby. Kwa hiyo yeah, S2Kizzy mwanangu tu nilijiona naye kupitia Country Boy, na yeye ndo akanifungulia njia ya mambo yote kwenye production ya Poa, kwenye kunikutanisha na Quick Rocka Music, Switch Music Group, familia nzima ile kwa ujumla ni kwa sababu yake.
So S2kizzy, nikimzungumzia S2kizzy ni mtu ambaye kikweli mtu muhimu sana kwenye muziki wangu, na bado na actually yeye ndo producer mkubwa, nasema naweza kusema 10% to 20, actually 90% ya nyimbo zangu zote zitakuwa zinafanywa na yeye.
Okay, wakati umekutana na S2kizzy pale Switch, mmeweza kufanya project kama Poa, lakini this time tunamzungumzia S2kizzy ambaye kwa sasa hayupo pale Switch. Uhusiano wako sasa na S2kizzy na pale Switch upo vipi? Pia unaendelea kufika pale Switch kwa ajili ya kuwapa hai washikaji na nini na pengine kufanya project pale nje ya S2kizzy au vipi?
S2kizzy, mimi na watu wengine, yani naweza nikasema sisi ni wanafamilia wa pale. Kwa hiyo sisi huwa tunaenda pale muda wote, yani hata kama S2kizzy katoka pale tunaenda pale, kuna Ami, kuna producer kama Ami, kuna producer mmoja anaitwa Pepa yupo pale, watu ambao tunafanya nao kazi. Kwa hiyo projects bado zinaendelea na mimi nitaendelea kutoa nyimbo, kuna nyimbo nyingine zitakuwa zinatoka pale pale Switch. So bado tupo pamoja na bado tunashirikiana. Unajua bwana, sisi wasanii
Shebby, ngoma ya Poa baadaye pamoja na Puliza ni ngoma zako tatu ambazo umeziachia kwenye game ya Bongo Flava, lakini ni ngoma ambazo hujamshirikisha msanii yoyote yule, awe mkubwa awe mchanga. Ni kwa sababu gani umeamua kufanya project zako mwenyewe kwa kipindi hiki?
mara nyingi ukiwa unaanza mziki unatakiwa upate mashabiki zako, unabidi upate watu ambao wanakuamini. Na mara nyingi mtu hawezi kukuamini kwa nyimbo moja wala nyimbo mbili. Mara nyingi nyimbo tatu nne ndio mtu anaweza kusema ya huyu sasa ni Shebby ambaye inabidi mimi nimfuatilie, inabidi mimi hata kama kaeka nyimbo yake mtandaoni inauzwa buku basi mimi ninunue. Inabidi upate wale watu, na ili kuweza kupata wale watu inabidi ufanye kazi nyingi. Kwa hiyo mimi nimejitahidi kufanya kazi mwenyewe ili kuweza kugain ile trust kwa mashabiki zangu kwamba bwana mimi naweza. Hapo sasa baada ya hapo ndo tuweze kufanya collabos nyingine nyingine.
Okay, collab ambazo Shebby akikaa anaziwaza na msanii ambaye anamwaza pengine kuja kufanya naye kazi ni msanii gani pengine, hebu tuambie?
Collabo ya kwanza kabisa, no, siwezi kusema collabo ya kwanza, lakini collabo ambazo mimi nazifocus ni zitokee hata leo hii, yani mtu kama Diamond, Alikiba pia ni mtu ambaye namwadoa, natamani pia nifanye naye kazi. Mtu mmoja wa mwisho Vanessa pia natamani nifanye naye kazi. Ni watu ambao wanani-inspire sana, nikiwa nawafuatilia sana. And mimi ni mmoja kati ya watu ambao yani na hasira ya kufikia pale ambapo wao walipo sasa hivi na pengine zaidi ya pale.
Kwenye plani za ngoma baada ya Puliza sasa pengine tutarajie ngoma ambayo itakuwa na msanii mmoja kati ya hao ambao unawatamani?
Kikweli bado hamna kilichotokea mpaka sasa hivi, hakuna maajabu yote yaliyotokea kusema labda nimeongea labda na Diamond au na Alikiba au na Vanessa, lakini kiukweli kama ikitokea ndio imetokea, basi ndio it will be the next project. Mimi binafsi natamani niwe natoa nyimbo mtu aseme tu, hii nyimbo mbona ipo tofauti. Kwa hiyo hata unajua sasa hivi Shebby Medicine ukitoa nyimbo na Diamond ni kitu kingine tofauti, unajua. Kwa hiyo watu lazima watakuwa na attention nacho. Kwa hiyo mimi natamani nifanye kazi na wasanii wakubwa kama Diamond huyo, Alikiba, Vanessa. Yeah, those are the big people I really wish to work with them.
Okay, nje pengine na msanii sasa, producer ambaye pia ungetamani kufanya naye kazi tukiachana na Ami pamoja na S2kizzy, producer gani ambaye unamuona muda wowote unaweza ukamhitaji na ukafanya naye project?
Producer ambaye na Aba, by the way. Aba ni mtu wangu karibu sana, mtu ambaye tumetoka naye mbali. And katika ngoma zangu hizo zote tatu hamna hata moja ambaye alishiriki. Kwa hiyo na wish nifanye naye ngoma, ni mtu ambaye natamani nifanye naye ngoma. Mako Chali. Mako Chali bwana, the brother, natamani nifanye naye kazi na yeye anajua na nishamwambiaga. Kwa hiyo yeah, hao ndo watu ambao nawatamani sana nifanye nao kazi leo hata kesho, yani nifanye nao tu kazi. Yeah.
Okay, kila msanii ambaye anafanya mziki wa Bongo Flava anatafuta njia za kuzidi kusogea mbele. Lazima kuna changamoto ambazo anakuwa anakutana nazo au kuna mazingira magumu ambayo anayapitia awali. Kitu gani mpaka sasa hivi ambacho Shebby amekutana nacho katika mazingira tofauti na anakiona is not fair kwenye mziki?
Kiukweli mimi bado sijakutana na kitu chochote ambacho is not fair. Kitu ambacho is not fair ni kile kitu ambacho labda utataka kile kitu ambacho is not fair bana, hichi ni kitu ambacho unakiweka wewe moyoni. Lakini mambo yapo hivyo. Yani hatua, ukitaka kupiga hatua ni juhudi zako mwenyewe. Kwa hiyo kama wewe unaona bana, mimi leo top 20 fulani sipigwi, kwa nini sipigwi?
Wewe inabidi ufanye follow up. Kwa nini upigwe ili upigwe? Unaelewa sijui. Kwa hiyo game inahitaji juhudi, hamna kitu kingine. Hamna watu wanaosijui wanasema game is not fair. Hapana, juhudi zako wewe ndio zinakufikisha pale. Na ndio maana leo kuna mtu kama Diamond ambaye yuko juu pale, kuna watu wengine ambao wapo chini ambao Diamond alishawakuta, kwa sababu yeye mwenyewe pia ni mtu ambaye aliamini kwamba kufika pale inabidi utumie juhudi zako mwenyewe. Kwa hiyo game inahitaji juhudi ya kutosha ili kuweza kufanikiwa.
Bana, huyu ni Shebby Madawa, Shebby Medicine. Shebby, ngoma yako ya Poa ni ngoma ambayo ilifanikiwa kupenya na ikafanya poa kwa kiasi chake kama ilivyo poa. Baadaye ukaja ukachia project ya baadaye, tukaona pia impact yake ikawa kubwa sana mpaka yakazuka maneno fulani fulani hivi, tukasikia unataka kusajiliwa under WCB. Baadaye tukasikia Rich Mavoko anakuzungumzia kwamba pia ni kijana ambaye unapambana sana. Hii ipoje pia?
Unajua msanii yoyote huwa anatamani afanye vitu vikubwa watu wavione. Sisi vijana ambao tunachipukia tuna vitu vikubwa. Tuna vitu vikubwa, yani inamaanisha tuna vitu vingi sana ambavyo tunatamani watu wavione, lakini tunakosa ule uwezo wa kuweza kuvifikisha kwa watu. Mimi binafsi, yani natamani sana nipate management ambayo inamfanya msanii kwanza, inampa kipaumbele msanii, inamtengeneza msanii anakuwa anakaa kisanii, anakuwa ni soko, yani anakuwa ni biashara. Kwa hiyo kwa mfano management kama WCB ni management ambayo mimi na wish niwe katika nipate management kama ya WCB, kwa sababu wale watu ni watu ambao wanaweza kumtengeneza msanii. Wale ni watu ambao wanaweza kupromote kazi ya msanii, unanielewa sijui. Kwa hiyo kikubwa wasanii tunapendaga tupate management ambazo zinatoa sana kipaumbele vipaji vyetu. Kwa sababu mimi leo unaweza ukanikuta mtaani naimba kama chizi, naimba. Tunapenda kuimba, lakini sasa hii haiwezi kuishia hapa hapa tu majirani, sijui Mama Saidi muuza vitumbua, unajua that's not enough. Sisi hatuhitaji hicho. Sisi tunataka tuoneshe vitu ambavyo tunavyo, tunataka tuvioneshe kwa umma na waweze kukubali, na sisi tuwe biashara, tuweze kulisha familia zetu. Kwa hiyo mimi natamani management nzuri, management kama WCB.
Vipi sasa kwa upande pia wa Rich Mavoko, kwa sababu kuna time tulimsikia pia akikuzungumzia. Mlishawahi kukutana na Rich Mavoko popote pale labda?
Rich mimi ni brother yangu kabisa, ni mtu ambaye nimekuwa naye kwa muda mrefu, ni kuna vitu vingi sana nimejifunza kupitia yeye. And pia tulikuwa tunazungumza sana kuhusiana na ile swala la kunisign na nini before hata hajahama WCB. Kiujumla kwa sasa hivi bado hatujazungumza chochote kwa sababu naona Rich sasa hivi yuko busy sana na kusimamisha kazi zake na nini baada ya mambo kutokea, lakini bado hatujazungumza naye chochote yani kuhusiana na hilo swala. Though pia niliona interview ile, pia nilikuwa excited kuiona ile interview. Niliuliza maswali mengi sana, lakini tokea amesema lile jambo hata pia tukikutana huwa alizungumzii. Kwa hiyo naona bado hata hajawa tayari. Kwa hiyo akiwa tayari pengine atani approach, then tutajua tunafanya, tukielewana kama alivyosema yeye, tukielewana basi tunaweza tukafanya kazi. Lakini bado hata sura ukikunja naona tabasamu tu, sijenipunja nikakosa utamu, kwanza machoni niangalie, maana kaona fanana na mie. Eh bana, it's your boy Shebby Medicine. What up, what up, it's your boy Shebby Medicine. Au sio? Nimechanga ngoma yangu mpya inaitwa Puliza. Mnaweza ukaicheck YouTube pale. YouTube natumia Shebby Medicine. Lakini pia unaweza ukanifollow Instagram natumia shebby.medicine, alafu Facebook natumia Shebby Medicine, then Twitter natumia Shebby underscore zero mbili then medicine. Ni follow uweze kupata pia updates mbalimbali. So Puliza is out. Keep watching. Also shout out to Jicho la Uswazi. Respect.
Waswahili wenzangu, Waswahili wote tupo katika Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe.